Hiyo mechi. Kwa hiyo hakuna eneo ambalo litakuwa na hitilafu kwamba mkutano usifanyike kwa sababu ni jambo lipo kwa katiba. Ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri, Simba yapo maneno, yapo maelezo, kwa sababu ni mtazamo. Kwenye taasisi yoyote hatuwezi kuwa na mawazo yanayofanana. Wapo ambao wanakubaliana na wapo ambao hawatakubaliana. Hilo ni jambo la kawaida na ndio process of growth. Lazima kuwe kuna friction ili kuweza kupata hiyo ukuaji. Jukumu la ulinzi wa nembo ya Simba. Nembo ya Simba imeendelea kukua kwa thamani na kwa ukubwa. Hili si jukumu la mwenyekiti wa Simba Sports Club peke yake, ni jukumu la wanachama na wapenzi wa Simba wote. Tuilinde nembo yetu. Katika hilo nimesikia baadhi ya watu wamekuwa wakitoa tafsiri tofauti kwamba logo ya Simba haijasajiliwa. Hiyo taarifa haina ukweli hata nukta moja. Nemba, tusikilizane, nembo zote za Simba zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, na ukiitumia bila ridhaa ya Simba wenyewe unajiweka katika hatari kisheria. Tumefanya usajili na kadhalika, tunalipa returns za kila kuhusu umiliki wa hiyo nembo. Lakini pia katika ulinzi wa nembo, ninawaomba na kuwashauri wanasimba wenzangu, tusimamie vizuri yale tunayoyaangalia. Thamani ya fedha ambazo tunazipata zinatokana na nembo kulindwa. Tunao wadhamini wanaovutika kuja kudhamini na kuwekeza fedha ndani ya Simba kwa sababu nembo yao inalindwa. Lakini watu ambao wanavaa jezi za Simba pengine wana hasama binafsi na mimi au na mtu yoyote, kwenda kutokana na timu na klabu, unashusha hadhi na inaondoa uvutiaji zaidi ambao watatusaidia kuongeza fedha na kujenga msingi mzuri wa maendeleo ya klabu. Hili ni jambo la msingi sana. Ukiwa unakusudia kunitukana, kunisema, kunilaumu, zungumza wewe as an individual. Usizungumze ukabeba mamlaka ya wanasimba wote. Hata manabii hawakupendwa na watu wote. Kwa hiyo mimi hilo wala siwezi kuona tatizo. Lingine kwenye kununua bidhaa zenye thamani. Kwa mfano, wiki iliyopita tumecheza mechi. Kuna mtu alikuja kunifuata akaniambia, mbona huyu mdhamini wetu aliahidi kutoa basi hajaleta. Na muangalie yeye mwenyewe kavaa jezi. Jezi aliyovaa ni feki, alafu anahimiza mdhamini atekeleze majukumu yake. Yeye anapata mapato kutokana na kuuza bidhaa. Tuwalinde watu wanaokuja kuwekeza kwa maana ya wazabuni na wadhamini. Mheshimiwa, lingine ambalo limekuwa likisema na nalisema hili mbele yako ili take note. Kuna watu wanaosema kwamba mali za Simba zimehamishwa. Baada ya kuyasikia hayo, nilimwagiza mwanasheria wa Simba, nadhani yupo hapo, anaweza akasimama. Tumefanya official search kwa majengo yaliyo mtaa wa Msimbazi na Bunju, zote zinamilikiwa na Simba Sports Club. Yule anayesema majengo yameuzwa, na Simba zimeuzwa, basi atuletee na ushahidi wa huyo aliyemuuzia, maana atakayekuwa ameuza ni yeye. Katika uendelezaji wa uwanja, nakushukuru CEO kwa taarifa uliyoitoa. Lakini binadamu kama hutoweza kumshukuru mwanadamu mwenzio, basi huwezi hata kumshukuru Mungu. Naomba ndugu Habib Nasa yupo hapo, unaweza ukasimama. Huyu bwana maarufu tunamuita Mshika Dao.
Yeye pamoja na mjumbe wetu wa bodi Peter ndugu Mohamed Nassor wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kufanya marekebisho makubwa ambayo mmeyaona binafsi kutoka katika mifuko yao. Tunakushukuru na unaweza kukaa. Tunatengeneza pitch zaidi ya 6 pale kwa ajili ya timu zetu za vijana, wasichana, wanawake pamoja na timu ya senior ili kufanya vizuri. Lakini ndugu Octavian Mshiku, tunakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa. Yeye ni mjumbe wetu wa bodi aliyepita, lakini amechangia katika kukuza vipaji. Anashirikiana sana na wenzetu wa kamati ya youth. Nimemwona Dr. Chidua hapa. Tunakushukuru sana bwana. Taarifa ya CEO imesema kwamba tumeweza kupandisha wachezaji watatu, lakini tumeweza kupata wachezaji wanne ambao wameenda kupata timu nje ya nchi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kumalizia maelezo uliyotoa, sisi ndani ya uongozi hatujawahi na hatutawahi kuwa na dhamira ya kumdhuru yoyote, lakini tunazingatia utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Wapo wanachama wa Simba Sports Club, ndugu Shaweji Omari, ndugu Hamisi Tika, Ras Simba, ndugu Boss Matola na ndugu Violet Mbele. Hawa waliandika barua kwa kuzingatia katiba ya Simba, wakipendekeza baadhi ya vipengele ndani ya katiba yetu vifanyiwe marekebisho. Tumewianisha na barua ya Baraza la Michezo, na hii naomba lieleweke vizuri. Baada ya kupokea barua hii pamoja na mapendekezo tuliyopewa na mwanasheria mkuu wa serikali, tuliunda kamati ya wajumbe watano kutoka pande mbili, kwa maana ya upande wa wanachama na upande wa mwekezaji. Kamati hiyo ilikuwa chini ya ndugu Delphinus, sina hakika kama yupo, aliniomba dharura, lakini yuko wakili Ngasa, naomba usimame. Yupo ndugu Hussein Kita, naye ana uzuru, ndugu Zulfika Chando. Hawa ndio ambao waliandika barua na majibu ya barua hiyo ndiyo ambayo yamekuwa yakisambaa katika vyombo vya habari na maeneo mengine. Hakuna nia wala dhamira dhidi ya yeyote. Mabadiliko haya tunayafanya ili yaweze kuendana na matakwa ya kisheria kama Mheshimiwa Waziri ulivyosema. Kwa hiyo tutakwenda kwenye huo mjadala na mapendekezo hayo. Inawezekana ukapenda kifungu fulani cha sheria kiandikwe kulingana na wewe unavyotamani, lakini tafsiri ya sheria haitafsiriwi kwa vile unavyojisikia. Ni lazima kuna utaalamu maalum wa uandishi wa vifungu vya sheria. Nimemsikia mtaalamu mmoja hapa, mhadhiri wa chuo kikuu kwenye idara ya sheria. Hayo ndiyo mambo yanavyokuwa. Sheria haiandikwi kama tunavyoandikiana barua nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na neno la shukurani kwako binafsi na kwa wizara, lakini nipende tu kusema kwamba tunakushukuru, tutazingatia na haya ambayo tunayasema hapa tutayafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakidhi. La mwisho, sio kwa umuhimu, CEO umesema kwamba tutaanza kutoa kadi mpya za wanachama. Mimi nasema mifumo ikamilike na tageti yetu kuanzia tarehe 5 mwezi Januari ni lazima kadi za wanachama zianze kutoka. Aidha iwe mfumo umekamilika au mfumo haujakamilika, lakini sisi tutaanza kutoa kadi tarehe 5 Januari. Ila ndugu wanachama wenzangu, kadi zetu sisi hatutotoa kwenye mfumo wa promotion.
Kuwaita watu wajazane, wachukue kadi kama tunagawa. Hapana, kadi zitapitia kwenye matawi, watapitishwa na watu watapewa kadi zao ili kuweza kulinda hadhi ya klabu yetu. Nawashukuru sana na kushukuru Mheshimiwa Waziri, kama itakuwa unajisikia kuondoka tunakuruhusu, lakini kama utapenda kuendelea kuwepo kwenye mkutano huu tunakukaribisha na tukutakie heri sana katika ujenzi wa taifa letu. Asante sana.